Rais William Ruto ameahidi kuboresha hali ya maisha kwa kuangazia mbinu zitakazoshusha gharama ya maisha. Akiongea katika mdahalo wa wagombea urais hapo jana, Ruto aidha amesisitiza serikali yake itasitisha mikopo ya mara kwa mara. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Raila Amolo Odinga of the Azimio la Umoja One Kenya.
Mdahalo wa urais uliongojewa kwa hamu na gamu hatimaye uliandaliwa hapo jana. Naibu Rais William Ruto na mwanasheria David Waihiga Mwaure wakihudhuria mdahalo huo, huku kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea wa chama cha Roots George Wajackoyah wakisusia kwa sababu mbalimbali.
Who is the executive director of
Katika mahojiano hayo, maswali kuhusu gharama ya maisha, deni la kitaifa na usalama wa taifa, katiba na uongozi yaliulizwa, wagombea urais wakitakiwa kujieleza jinsi watakavyoshughulikia masuala haya muhimu iwapo watashinda urais. Katika suala la gharama ya maisha, Naibu Rais William Ruto amesema ataimarisha kilimo kwa kupeana ruzuku ya mbolea na pembejeo ili kuongeza mazao ya chakula.
To deal with the cost of living, you just have to increase agricultural productivity. And to increase productivity, agricultural productivity, you need to do three things. Number one, make sure farmers have access to inputs, fertilizer, seeds, pesticides. Make sure the farmers have the necessary capital to be able to do the farming. And three, make sure they have access to markets that are not rigged.
Kuhusiana na usalama wa taifa, Naibu Rais ameahidi kuongeza idadi ya maafisa wa polisi wa akiba pamoja na kuandaa mazungumzo maalum na viongozi wa maeneo yanayokumbwa na mizozo ya mara kwa mara kutafuta suluhu ya kudumu.
We needed to build a dam because the water from the river was not sufficient to do the Galana Kulalu project. We needed to scale up now and do the dam so that the water that was available, because the soils research and the trials showed that the soils could actually support the production of maize and other cereals.
Henry Tende, Look Up TV.